Pale Kalvari. Aliudhihirisha uungu wake pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kufa tu na kufufuka, hata wasioamini walianza kuamini ya kuwa kweli huyu ni Mungu, ya kuwa kweli huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya upendo. Tutakwenda kujifunza katika kitabu hiki cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza, mstari wa 7 mpaka wa 21. Msomaji utasomea kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 21.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
No, hapana. Yohana Mtakatifu 3:16 mpaka 17.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maneno yangu, bali ni maneno kutoka katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno takatifu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliweza kumtoa mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni upendo ambao alionyesha kwa ulimwengu. Huu ni upendo ambao Mungu alionyesha kwa ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mrithi katika ufalme wake ashuke aje afe kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni upendo ambao Mungu ameuachilia kwetu. Huu ni upendo. Mstari wa 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukumu anayo yeye, lakini hakutaka kutuhukumu. Alishuka kujihukumu mwenyewe ili mimi na wewe tupate ule uzima, ili mimi na wewe tupate ule ukombozi, ili mimi na wewe tupate ule ushindi. Na tumeshinda kwa damu yake, kwa maana alikufa, aliachilia pale Kalvari kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Alikubali kufedheheshwa, alikubali kudhalilika, alikubali kuteswa, aliumia. Biblia inasema alipigwa mijeredi. Alipigwa mijeredi, walimvua mavazi yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakayararua na kuyapigia kula. Bwana Yesu asifiwe. Wakampigilia misumari pale msalabani, damu yake ilimwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye alikufa. Alipitia yote ni kwa sababu ya kwangu mimi na wewe, ili upendo wake utimilike kwetu. Nasi ni lazima tubebe ule upendo wa Kristo. Ni lazima tushikamane katika ule upendo wa Kristo kwa kila mmoja, kwa yule aaminie wala yule asiyeamini, kwa maana yeye alikufa sisi tukiwa hatuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanyika kuwa wa kwanza ili kusaidia wengine ambao bado wapo katika mikono ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Si kuwakimbia wala kuwanyanyapaa, wala si kwa ajili ya kuwatenga, bali ni kushikamana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwafundisha ile kweli ambayo sisi inakaa na kuishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata sisi tulikuwa kama wao. Kila mmoja anajua mahali Mungu alikomtoa. Kila mmoja anajua mahali Mungu alikomtoa. Kila mmoja wetu, kila mmoja alikuwa na tabia zake chafu za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hakukuhukumu kwanza. Bwana Yesu hakukuhukumu kwanza. Mungu alikubeba pamoja na makosa yako. Aliachilia damu yake pale msalabani ili akutoe na kukukomboa katika hiyo mikono michafu ya adui, ili akutoe katika hiyo shimo la tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo umesimama, unajua unamwamini Yesu, unajua kuliitia jina lake, unajua kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Umezishika amri zake. Ipo sehemu alipokutoa. Na hivyo ndivyo itupasavyo hata sisi kueneza ule Hukumu. Wengine wakiangamia, tutaibeba hukumu, kwa sababu mimi na wewe tulipokea kwanza, na ni wajibu wetu kuitangaza ile kweli ya Mungu kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wetu kusimama na kuihubiri ya kweli ya Mungu na si kuipindisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima tusimame katika kweli ya Mungu. Ni lazima tusimame katika ile kweli. Ni lazima tusimame. Twawezaje kusimama katika hiyo kweli? Hatuwezi kusimama pasipo na upendo ndani yetu. Hatuwezi kusimama katika kweli kama hakuna upendo ndani yetu. Ni lazima upendo wa Mungu uumbike ndani yetu. Ni lazima upendo wa kiungu uumbike ndani yetu, ndipo tuweze kusimama katika ile kweli ya Mungu na kuwahubiria wengine. Kwa maana ukiubeba upendo, ukiubeba upendo, ukiubeba upendo wa Kristo Yesu, hata kupitia binti aliyevaa kimini, halafu ukacheka, halafu ukacheka, hata kupitia yoyote wa mataifa mtenda dhambi, halafu ukatabasamu, bali utahuzunika na kulia na kumwambia Mungu, nipe neema yako Bwana ya kuweza kuwafikia watu hawa ili nao wapate kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikotoka ni mbali, alikotutoa Mungu ni mbali. Tulikuwa hatutizamiki, hatutamaniki, hatuangaliki, lakini Kristo ametusimamisha, ametuheshimisha, ametupa kibali na mamlaka, ametupa kibali na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi kwa upendo, tukiwa na nia moja, imani moja, tukiwa nia moja, tukaitangaza ile kweli ya Mungu, tukaitangaza ile kweli ya Kristo katika upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alitupenda, alitupenda mimi na wewe, alitupenda, na ndio maana alikufa pale msalabani, na ndio maana alikufa pale msalabani. Mtumishi wa Mungu unakaa unamsema mtumishi wa Mungu mwenzio kwa sababu watu wanaenda vibaya. Kwa nini usisimame? Usisimame ukaziba lile pengo lake, ukasimama hata kwa maombi ukamwambia Mungu, huyu ni mtumishi wako, kwa nini anaenda tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ipo, neema ya Mungu ipo. Anasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 7, katika yeye huyo tunao ukombozi wetu, katika yeye huyo na kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake, sawasawa na wingi wa neema yake, yaani ni kwa wingi wa neema yake. Neema ya Mungu ipo, neema ya Mungu ipo. Wewe mwache ahangaike, ila ipo siku atakapopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumsihi Mungu kwa ajili yake, lakini sio kukaa na kumsema, sio kukaa na kumsema. Simama, ziba lile pengo, na ndio maana Mungu akaachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akaachilia kwako. Mungu hajatoa kwako kwa sababu amekupenda sana. Hapana, iko kazi. Iko kazi, mtumishi wa Mungu, iko kazi ambayo unatakiwa kusimama kwayo ili kulitimiza lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawezaje kulitimiza lile kusudi la Mungu? Ni katika upendo, kuhurumiana, kuvumiliana katika shida na dhiki zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye alivyotupenda akavumilia hata mwisho akaimaliza kazi, nasi ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Tupendane, tuvumiliane, na mwisho wa siku tutaona matunda yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unategemea kupokea mshahara duniani, mtumishi wa Mungu, geuka leo. Geuka leo. Anza kusimama katika ule upendo wa Kristo. Anza kusimama katika ule upendo wa Kristo. Maana upendo wa Kristo ukiumbika na kujengeka ndani yako, hutayatizama ya duniani. Hutayatizama ya duniani. Yoyote utakayemwona amesimama na ya dunia utamjua. Yoyote utakayemwona amesimama na ya ulimwengu huu, Mungu, utamsii Mungu. Utamsii Mungu, neema yake itoshe kwake. Neema yake itoshe kwake. Ni upendo. Upendo. Pasi na upendo hakuna kitu kinaweza kuwa. Hakuna kitu kinaweza kuwa. Imagine kama unamzaa mtoto halafu humpendi, wawezaje kumlea? Wawezaje kumlea? Utakwenda kumtupa. Utampeleka kwenye vituo vya kulea watoto yatima. Lakini Mungu ametuumba akiwa anatupenda.
Ametupa neema kwa upendo. Kwa jamani, anatupenda. Mungu anatupenda. Anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupenda. Mungu wetu anatupenda mno. Anatupenda mno. Anatupenda mno jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna tukasoma kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 21.
7 mpaka 21.
Kwanza mstari wa 7. Kwanza mstari wa 7 mpaka 21.
Neno la Bwana linasema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwa sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tulifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni waraka wa Yohana. Anasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kila mwenye upendo amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa upendo tangu mwanzo. Mungu ni wa upendo tangu mwanzo. Adam na Hawa walipoanguka, hawakumtafuta Mungu kutaka radhi, kuomba msamaha, kuomba toba na rehema kama leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu mwenyewe kwa upendo wake alienda kuwatafuta. Alienda kuwatafuta kwa kuwa tu hakuwaona. Watu hawa wamekwenda wapi? Watu hawa wako wapi? Ni kutokana na ule upendo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Itokee hata kesho na kesho kutwa sijamuona fulani kanisani, moyo wangu ugue. Kwa nini mtu huyu hajafika kanisani? Kwa nini mtu huyu amekosa kushiriki ibada na Mungu? Kwa nini mtu huyu ameshindwa kufika mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa upendo, na yeyote aliye na upendo amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Watumishi wa Mungu, mimi mwalimu alipokuwa anafundisha kuhusu habari la kuvua uthamani, ya kuvua uthamani, nilijikuta, yani nilijiona niko mtupu. Nilijiona niko mtupu. Sikuwahi kufikiri, sikuwahi kudhani kama upendo unabebwa kwa namna ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwahi kujua, sikuwahi kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ameamua kufungua fahamu zetu, kwa kuwa sisi ni watumishi, Na injili iliyojaa kweli katika hali ya upendo. Katika hali ya upendo. Tumetembea katika makanisa mengi. Tumesikia injili nyingi nyingi ambazo ni tofauti kabisa, lakini ni kwa sababu tu tulikuwa bado hatujapata ufahamu. Leo sisi Mungu ameamua kuachilia ufahamu kwetu ili nasi tusije tukapotea kama wale waliopotea kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaitangaza ile injili iliyojaa kweli ya Mungu, tusiwadanganye watu kwa ajili ya manufaa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna ushirika wowote na mwanadamu, bali tunatakiwa kutengeneza njia ya watu kukutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuwatengenezee njia ya kuurithi ufalme wa mbinguni, ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Tusitangaze injili ya uongo kwa ajili ya kulea watu na kuwafuga makanisani kwetu. Tusifanye hicho kitu eti kwa sababu tu wanatoa mafungu ya kumi makubwa, wanatoa sadaka zao nyingi. Watumishi wa Mungu, tutakwenda kutoa hesabu. Tutakwenda kutoa hesabu. Tutatoa hesabu siku moja. Tutaitolea hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye, na uzima tumeupata kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Uzima tumeupata kwa jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufa kwake sisi tumeurithi ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa kutii, kushuka na kuyashika maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sio tuanze kufanya vitu eti tuanze kufanya tu vitu bila uaminifu wote katika kazi ya Mungu, halafu useme kwa sababu alisema nitaurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Ni kwa kutii, kupendana, kuvumiliana na kuwa mwaminifu katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuwa mwaminifu katika kazi yake. Haijalishi iwe ni kazi ya namna gani. Haijalishi iwe ni kazi ya namna gani. Umepewa kazi ya kufuta viti kila siku, hesabu kwamba ni Mungu ameniweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu kuwa ni Mungu anataka kuniinua kupitia viti hivi. Usimwangalie eti Amos ndio aliyenipa hii kazi. Mtizame Mungu. Mwambie Mungu asante. Jamani, tumwambie Mungu asante kwa hata hiyo kazi ambayo amekupa. Kwa hata hiyo kazi ambayo amekupa, kuliko kukaa bure ndani ya nyumba ya Mungu. Kuliko kukaa bure ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye vitu vya Mungu kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Si kazi tu ya Mungu, watumishi wa Mungu. Sio kwa kazi tu ya Mungu ndani ya nyumba yake, hapana. Hata unapopata mtu ambaye anahitaji huduma, fanya kwa uaminifu, kwa sababu yeye amini ya kuwa, yaani fanya kama vile hapa mimi nimekutana na Yesu, ninayemhudumia sasa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ni amri yake. Amekupanda wewe kuwa wa kwanza ili uweze kusaidia wengine. Amekupanda wewe kuwa wa kwanza ili usimame kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunayaweza hayo katika hali gani? Ya upendo. Katika hali ya upendo tunayaweza hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaendelea kusema ya kwamba hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Sio sisi. Watumishi wa Mungu, ni nani ambaye aliamka tu? Aliamka tu, alafu akakurupuka akaenda kanisani akasema mimi nataka kuokoka leo. Bwana Yesu asifiwe. Alitutafuta kwanza. Yaani pamoja na kwamba aliachilia hii neema kwetu, lakini bado sisi kuipata neema hii alitutafuta. Alitutafuta. Tumekutana mahali hapa tukiwa hatufahamiani. Japokuwa leo tunafahamiana, lakini tulikuwa hatufahamiani. Kila mmoja anajua mahali alikotolewa. Kila mmoja anajua mahali alikokamatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nilikuwa naongea na anti yangu Asia hapa. Namwambia anti, hii Biblia nimenunua nikiwa baa. Hii Biblia nimenunua nikiwa baa. Pale pale niliko Mungu alisema na mimi pale pale baa. Mungu alinitafuta. Alinitafuta.
Nimekaa baa, sinywi kweli pombe, nimekaa na mtu alikuwa anakunywa soda. Lakini wengine ambao nilikuwa nakaa nao walikuwa wanakunywa pombe. Nimekaa, akapita muuza Biblia. Nikapata tu msukumo, nunua Biblia, nikamwita kaka njoo. Akaleta shilingi ngapi? 25,000. Nikatoa 25,000 nikachukua Biblia. Alinitafuta. Sikumtafuta. Mazingira yalianzia wapi? Alinifuata kule kule kuliko kuchafu mahali nilipokuwa. Kule kule kusikostahili mahali nilikojifungia. Alisema wewe ni wangu, mahali hapa si pako, nami nimekushika na kukukamata kukurejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinichukua na kunirejesha. Leo ninaitumia hii hapa kulisoma neno. Leo ninaitumia kulisoma neno, lakini mahali nilipoinunulia hii Biblia, ambapo nikisema leo kwamba ninaenda, hapa nipo utukufu. Hapa nipo utukufu. Lakini kabla sijaokoka alinikamata nikiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ana sehemu nyingi. Hata alitupa askofu mfano, akasema Kenya, walitembea katika sehemu za madangulo, wakamwopoa binti mmoja akiwa anajiuza. Mungu alimtafuta, walipata mguso. Mungu aliachilia upendo ndani yao, hata wakafika katika lile eneo na kuona kwamba yupo anayestahili kutoka mahali hapo, yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni upendo, ni upendo. Kama angekuwa hana upendo angesema hao matangulo nini, tusimamishe gari hapo tunajisika. Lakini alisimama, akamuita, akampa injili na akaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mbaya. Kama ni ubaya, sote tulikuwa wabaya. Hakuna aliyezaliwa kama mzuri mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Sote tulikuwa wabaya kabla ya neema ya Mungu kutufikia. Hakuna aliye mbaya. Kwa upendo tusimame, kwa upendo tushikamane, ili tukawatoe na wale wengine wako walio katika mashimo wanatamani kuisikia injili ya Mungu ili wapate kutoka huko, lakini wanashindwa kwa sababu huduma haziwafikii. Wapo wanaopata injili ya uongo ni kwa sababu injili ya kweli imekuwa ikiadimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwa ni ya nadra kusikika. Wanatamani kuisikia injili ya kweli, kumjua. Jamani, wapo watu wanaenda kuchukua maji na mafuta, lakini si kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa kupenda. Wako wanaodanganywa, wanaoliwa pesa zao, lakini sio kwa kupenda. Sio kwa kupenda. Yule mwanamke aliyeponya, alipokea uponyaji siku moja kwa kushika vazi la pindo la Yesu, alitoa pesa zake kwa waganga, alitoa pesa zake kwa hospitali, lakini kama angekuwa anajuaga siku moja kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuniponya, asingemaliza pesa zake kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ilipofika ile siku akasema leo ni leo, liwalo na liwe, nikikosa kuigusa hata nyayo yake chini nitaishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi nikutane na uponyaji wangu. Wapo wengine wanakata roho huku wakiwa wanatamani kuisikia injili iliyobeba kweli ya Mungu. Wapo. Lakini ni nini? Watu wamekosa upendo. Watu wamekosa upendo. Wanapata injili, wanazikumbatia wenyewe, wanazikumbatia wenyewe, wanazikumbatia wenyewe. Mwisho wa siku zinazidi kujaa, zinakuwa nyingi, wanazigeuza na kuzipindua kwa injili za uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatafuta nyingine za ziada. Ukipokea kitoe. Ukipokea kitoe. Hiyo ndio siri ya utumishi. Unapokipokea na wewe achilie kwa wengine, kikaachilie uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe kimekuponya, kinaweza kuponya na mwingine. Kama wewe kimekufundisha, kinaweza kumfundisha na mwingine vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumefundishwa kuhusu ugonjwa wa nafsi. Wapo watu wanaougua nafsi na tunasali nao kwenye makanisa yetu. Lakini ni kwa nini? Injili zetu hazijabeba kweli ya Mungu. Injili zetu hazijabeba kweli ya Mungu. Kama kweli injili zetu zingekuwa zimebeba kweli ya Mungu, kusingekuwa na ugonjwa wa nafsi ndani ya nyumba za Mungu. Kusingekuwa na hayo magonjwa ya nafsi ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza kwa habari ya upendo. Tumejifunza kwa habari ya upendo. Basi na tukatende kwa upendo ule ule wa Yesu Kristo. Na tukawahurumie kwa huruma Bwana Yesu asifiwe sana. Utawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza upendo. Upendo. Tukipendana tutahurumiana, tutabebana, tutasaidiana. Ile kweli lazima itatoka ndani yetu. Jamani, tukipendana Mungu ataachilia, Mungu atajaza ndani yetu. Hakuna mahali ambapo Mungu atakuacha. Hakuna mahali ambapo Mungu atakuacha. Majaribu ni kawaida kwa kila mwanadamu. Majaribu kupitia ni kawaida kwa kila mwanadamu. Na ndio maana nasema hivi, tuache mizaha. Wakati ni sasa. Wewe ukingoja kesho, wenzako tunasimama leo. Wewe ukingoja kesho, shetani anakusubiri leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ni sasa wa kusimama. Hatuna nyakati nyingine, kwa maana kuja kwake Kristo kumekaribia. Kristo anakuja kulinyakua kanisa lake. Wakati ni huu wa kwangu mimi na wewe kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ni huu wa sisi kusimama, hatuna nyakati nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaendelea kusema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Sisi tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna haja ya kufunga ili upate miujiza. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Mungu akikaa ndani yako, washindaje kufanya muujiza? Kwa sababu Mungu aliye ndani yako ndiye atakayefanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe ndiye atakayesimama na kufanya kazi yake. Kwa sababu ataona amekuja mgonjwa anahitaji. Amekuja na yeye Mungu ni wa upendo. Hachagui, habagui. Hata kama awe ni mdhambi, ataachilia uponyaji na kisha ndipo atakupa hiyo kazi ya kukaa chini na kumfundisha, kumlisha neno lililo takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ni katika nini? Katika upendo. Mungu hakai ndani yetu katika chuki, katika roho mbaya. Mungu hakai ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu katika upendo, tukipendana sisi kwa sisi. Yeah, jamani. Sio kwamba usome sana Biblia. Hapana. Tunafundishwa kusoma Biblia. Lakini sisi kwa sisi tukipendana, jamani watumishi wa Mungu, msiubebe upendo kwa namna tukipendana katika ule upendo wa Mungu hukaa ndani yetu. Hukaa ndani yetu. Tukipendana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaendelea kusema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba tumeona amemtuma mwanawe, ameukomboa ulimwengu kwa kufa kwake pale msalabani. Neno la Mungu linaendelea kusema, kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Naye akaaye katika pendo hukaa. Upendo, upendo, upendo. Tupendane sisi kwa sisi, tupendane. Utakuwa na chuki yoyote ndani yako, kwa sababu Mungu atakuwa ameachilia upendo wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Bwana linaendelea kusema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama katika hili pendo Tumekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika tukistarehe pamoja na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linaendelea kusema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ni adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Ni wakati wetu wa kumsihi Mungu kulitaka lile pendo lake, ule upendo wake Kristo ukajae, akauachilie sasa. Naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Kama mimi na wewe, lazima sisi kwa sisi tupendane kwa umoja na kwa ushirikiano, tuitangaze ile kweli ya Mungu, tukaihubiri ile kweli ya Mungu, tukaihubiri ile kweli ya Mungu, ili watu wake wakapate kukombolewa na kuokolewa kama tulivyo mimi na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende ndugu yake kwanza. Wewe umpendaye Mungu, mpende ndugu yako kwanza. Katika utumishi wetu tunatakiwa tupendane. Tupendane. Haijalishi tutakuwa na madhaifu kiasi gani. Jamani, Mungu ndo akatae, lakini sio sisi. Tupendane, tubebane, tusaidiane kila mahali. Ikiwa Mungu amekupa maarifa wewe kunizidi mimi, anataka wewe unisaidie mimi, lakini sio wewe uninyanyase mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Anataka wewe unisaidie mimi kusimama, mimi kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio sisi kwa sisi tuanze kufanya nini? Tuanze kupingana. Ni upendo. Kwa upendo tunayaweza yote. Kwa kuhurumiana tunayaweza yote. Na tukipendana kazi ya Mungu itazidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nawashukuru sana.
Amen. Karibu sana. Haleluya. Upendo. Upendo. Tunaweza yote ndani ya upendo. Na tutaingia kwenye maombi katika mkondo huo huo. Bwana ameshafanya kitu fulani, sisi tunautaka upendo wake sasa uweze kuumbika kwetu. Upendo wake ukiumbika kwetu, mengine yote yanayotutatiza yataondoka. Tusimame. Yaani Bwana amefanya kazi yake. Kila wakati Bwana ana staili zake za kufanya. Leo amemaliza kazi. Haleluya. Sasa unaingia mbele za Mungu kuutafuta upendo wake. Basi. Amina. Unamwambia Bwana, nivike upendo wako, maana katika upendo wako ndio nitaweza yale yote yaliyokuwa yananishinda na magumu yote nilikuwa nayapitia yataondoka. Maana Wakorinto wanasema wa kwanza sura ya 13 ya kwamba upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo hata kama nitatafuta kunena kwa lugha, kama nitatafuta nguvu, lakini kama sina upendo ni kazi bure. Kwa hiyo tuna ombi moja tu, Bwana ametumalizia kazi. Tafuta upendo wa Mungu. Haleluya. Sasa sijui utatuimbisha kidogo, dakika tani nyingi, sekunde.
Sekunde, kwa sababu hatuna tena kitu cha kufanya. Bwana amemaliza. Ninampenda Roho Mtakatifu kwa sababu ana ratiba zake yeye mwenyewe, na ndio kile tulikuwa tunajifunza asubuhi hapa darasani. Ratiba zake zinatufikisha mahali leo.